Mheshimiwa Kitwanga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya matumaini ya Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna mradi mwingine ambao umekuwepo kwa muda mrefu sana, mradi wa kutoa maji katika Ziwa Victoria sehemu ya Butimba kupeleka wilaya ya Ilemela, vile vile kuleta Usagara wilaya ya Misungwi pamoja na Kisesa wilaya ya Magu. Kumekuwa na muda mrefu sana tunaambiwa kwamba watasaini mkataba. Naomba basi nifahamu leo hii ni lini mkataba utasainiwa na mradi huo uanze haraka iwezekanavyo.
Ni lini mradi huu utaanza?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji napenda kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge. Kiukweli Mheshimiwa Kitwanga ni miongoni mwa wabunge ambao ni wafuatiliaji hususan mambo yanayohusu wananchi wake. Ninachotaka kukisema Mheshimiwa Mwenyekiti, ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Mheshimiwa Kitwanga si mara moja nalizungumzia hili jambo. Nataka muhakikishie serikali ya awamu ya tano ni serikali ya matokeo, si serikali ya michakato. Na kwa kuwa sisi tupo karibu sana na Wizara ya Fedha, nikuombe Mheshimiwa mbunge, hebu tukutane leo ili tukae na wenzetu wa Wizara ya Fedha ili jambo tuweze kukamilisha na wananchi wako waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Asante sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Kiza Mayeye Chegeni, Mheshimiwa Lubeleje, Mheshimiwa Bupe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Naomba kuuliza swali kama ifuatavyo. Halmashauri ya Kigoma Vijijini ina vijiji vya Mwandiga, Kiganza, Bitale, Mkongoro na Msimba ambavyo mpaka sasa wananchi wanateseka kwa kukosa maji. Kipindupindu ni cha kwao, lakini kina mama hata ndoa zao zinakwenda kuhatarika. Ni lini sasa mradi wa Ziwa Tanganyika na ule wa Kigoma Manispaa utafika katika vijiji hivyo? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, kwa kifupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji, kwanza napenda nimtaarifu Mheshimiwa mbunge kwamba kubwa tunapozungumzia maji, maji ni uhai. Na sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatupo tayari kupoteza uhai wa wana Mwandiga. Mheshimiwa mbunge, nilivyokuja ziara kaka yetu Peter Serukamba alipiga kelele sana kuhusu swala la kupelekewa fedha ili tutekeleze mradi, na Mheshimiwa Waziri ametuma fedha tayari na ile kazi itatekelezwa na wataalamu wetu wa ndani katika kuhakikisha wana Mwandiga wananufaika na mradi wa uwepo wa Ziwa Tanganyika katika eneo la. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Chegeni. Mheshimiwa Lubeleje.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri ambayo anatoa naibu waziri yanatia matumaini mazuri, napenda tu kufahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa maji wa kutoka Bukabile katika wilaya ya Busega kwenda katika wilaya za Bariadi, Itilima, Meatu na Maswa, ni lini mradi huu utaanza kutekelezwa, licha ya kwamba fedha tayari zishapatikana na mpaka sasa hivi tumeambiwa mwezi wa 9 tutasaini mkataba, lakini mpaka sasa hatujasaini mkataba wote. Nataka kujua ni lini mradi huu sasa utaanza kutekelezwa.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji napenda kwanza kumpongeza Mheshimiwa mbunge, anafanya kazi kubwa sana. Lakini napenda pia nimfahamishe kwamba mkataba tumekwisha kusaini mradi ule, na nikuombe Mheshimiwa mbunge, kutokana na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Waziri ambayo amelitupia jicho katika mkoa ule wa Simiyu, nikuombe tuweze kukutana, tuweze kupeana update lini tunaweza kutekeleza ili wananchi wako waweze kupata huduma ya maji. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa.